Yes, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Leo ni siku ambayo imekuwa ya huzuni kweli kweli kwa wasanii, lakini pia kwa watu ambao walikuwa wanamfahamu mwongozaji wa video au director Nisher, ambaye wengi walikuwa wanazifahamu kazi zake, lakini pia wengi hawakutarajia kuweza kupokea taarifa ya huzuni kama ambavyo imeweza kutoka kwa siku ya leo. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Nabii GeorDavie, ambaye ni baba wa mwongozaji wa video au director Nisher, amethibitisha kifo cha mtoto wake huyo. Ameweza kuandika hivi: familia ya Nabii Mkuu Dr. GeorDavie inasikitika kutangaza kifo cha kijana wao mpendwa Nick Davie kilichotokea usiku wa kuamkia leo saa 8:09. Msiba unafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo, Arusha. Kwa hiyo kwa watu ambao wako jijini Arusha, nadhani watakuwa wanajisogeza karibu pale kwa ajili ya kufahamu ni kitu gani ambacho kitaendelea pale chini ya Nabii Mkuu GeorDavie. Bwana, ni pole nyingi sana ziende kwa watu wote ambao wamekuwa wakimfuatilia, lakini pia kwa watu wote ambao wamekuwa wakitazama na kufuatilia kazi mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. By the way, kama ufahamu, ni kufahamishe baadhi ya kazi ambazo amewahi kuzifanya Nisher kipindi cha au kwenye enzi za uhai wake. Kama umewahi kukutana na video hizi pia au umewahi kuzishuhudia sehemu tofauti tofauti, lakini pia una nafasi pia ya kwenda kuzitazama na kuona ni kwa namna gani ambavyo mwamba alikuwa na uwezo mkubwa kweli kweli kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya. Nisher amewahi kuongoza video kubwa kama Arosto ya Jinako featuring Nikki wa Pili, Chinbiz, Joe Makini featuring Jinako XO, Jordan featuring Mira na Ngwea Bila Wewe, Ben Pol Jikubali na nyinginezo nyingi. So ukitazama pia pale utaona ile sani yake ya jina lake directed by Nisher, na utajua na utaona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa na ubunifu mkubwa sana kwenye kazi zake. So ni 2014 Nisher aliweza kushinda tuzo ya mwongozaji wa video aliyependwa katika tuzo za watu, ambapo aliwashukuru pia watu kwa kipindi kile waliweza kumsaidia mpaka kufika mahali ambapo aliweza kufika, akiwemo babake mzazi ambaye ni Nabii Mkuu GeorDavie. Na nikukumbushe pia jamaa aliweza kusoma au alienda kuchukua masomo yake pale nchini Marekani kwa miaka 4, na kuna kipindi pia watu walikuwa hawaelewi video zake, lakini baadaye alikuja kuona kwamba kweli jamaa alikuwa na talent na kile ambacho alikuwa anakifanya kilikuwa ni mbele ya muda. Unajua kipindi ambapo anashuti video kama Rosto, XO, ngoma kama za kina Ngwea na Mira ilikuwa ni kitambo sana, na watu walikuwa bado hawajaingia kwenye usasa wa kuweza kutazama video kwenye format ya HD na aina nyingine pia ya video. So hatukuishia hapo. Kuna taarifa pia ambayo nimeweza kuisikia kupitia kipindi cha Double XL ya Clouds FM, wakiwa wamezungumza na meneja habari wa Nisher Entertainment ambaye ni Helena. Ameweza kusema kwamba chanzo cha kifo cha Nisher ni majeraha ya shingo pamoja na kichwa. Helen hakueleza kiundani hasa majeraha hayo yametokana na nini, lakini kwa taarifa ambazo sio rasmi zinadai kwamba Nisher alijikata na kitu chenye ncha kali wakati akijaribu kujiua. So bado tunasubiri taarifa rasmi kutoka kwa Nabii Mkuu GeorDavie, lakini pia kuweza kusubiri pia taarifa kutoka kwenye familia ambayo inafahamu kwa uzuri zaidi ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta mpendwa wao. So taarifa ndio hizo, lakini pia kuna interview ambayo ameweza kuifanya Joe Makini na Millard Ayo, na pia kule pia ameweza kufunguka kwamba Nisher ameweza kujitoa uhai. So japo pia tuendelee kusubiri udhibitisho kamili kutoka kwenye familia ya Nisher tuweze kujua kweli kuna ukweli gani kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea juu yake. Bwana, mimi ni official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale ili taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani uendelee kuzipata kupitia page yangu ya PM Online, lakini pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_. Till next time. Fahamishe baadhi ya kazi ambazo Amewahi kuzifanya Nisher kipindi cha au kwenye enzi za uhai wake. Kama umewahi kukutana na video hizi pia au umewahi kuzishuhudia sehemu tofauti tofauti, lakini pia una nafasi pia ya kwenda kuzitazama na kuona ni kwa namna gani ambavyo mwamba alikuwa na uwezo mkubwa kwelikweli kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya. Nisher amewahi kuongoza video kubwa kama Arosto ya Jinako featuring Nikki wa Pili, Chinbiz, Joh Makini featuring Jinako XO, Jordan featuring Mira na Ngwea Bila Wewe, Ben Pol Jikubali na nyinginezo nyingi. So ukitazama pia pale utaona ile sani yake ya jina lake directed by Nisher, na utajua na utaona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa na ubunifu mkubwa sana kwenye kazi zake. So ni 2014 Nisher aliweza kushinda tuzo ya mwongozaji wa video aliyependwa katika tuzo za watu, ambapo aliwashukuru pia watu kwa kipindi kile waliweza kumsaidia mpaka kufika mahali ambapo aliweza kufika, akiwemo babake mzazi ambaye ni Nabii Mkuu GeorDavie. Na nikukumbushe pia jamaa aliweza kusoma au alienda kuchukua masomo yake pale nchini Marekani kwa miaka 4, na kuna kipindi pia watu walikuwa hawaelewi video zake, lakini baadaye alikuja kuona kwamba kweli jamaa alikuwa na talent na kile ambacho alikuwa anakifanya kilikuwa ni mbele ya muda. Unajua kipindi ambapo anashuti video kama Rosto, XO, ngoma kama za kina Ngwea na Mira ilikuwa ni kitambo sana, na watu walikuwa bado hawajaingia kwenye usasa wa kuweza kutazama video kwenye format ya HD na aina nyingine pia ya video. So hatukuishia hapo. Kuna taarifa pia ambayo nimeweza kuisikia kupitia kipindi cha Double XL ya Clouds FM, wakiwa wamezungumza na meneja habari wa Nisher Entertainment ambaye ni Helena. Ameweza kusema kwamba chanzo cha kifo cha Nisher ni majeraha ya shingo pamoja na kichwa. Helen hakueleza kiundani hasa majeraha hayo yametokana na nini, lakini kwa taarifa ambazo sio rasmi zinadai kwamba Nisher alijikata na kitu chenye ncha kali wakati akijaribu kujiua. So bado tunasubiri taarifa rasmi kutoka kwa Nabii Mkuu GeorDavie, lakini pia kuweza kusubiri pia taarifa kutoka kwenye familia ambayo inafahamu kwa uzuri zaidi ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta mpendwa wao. So taarifa ndio hizo, lakini pia kuna interview ambayo ameweza kuifanya Joh Makini na Millard Ayo, na pia kule pia ameweza kufunguka kwamba Nisher ameweza kujitoa uhai. So japo pia tuendelee kusubiri udhibitisho kamili kutoka kwenye familia ya Nisher tuweze kujua kweli kuna ukweli gani kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea juu yake. Bwana, mimi ni official PMTZ_, that's my IG name, ni follow pale ili taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani uendelee kuzipata kupitia page yangu ya PM Online, lakini pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_. Till next time.